Mama mmoja raia wa Mali ambaye alijifungua watoto tisa nchini Morocco mwaka jana amerejea nyumbani siku ya Jumanne mwaka huu akiwa na watoto wake wachanga. Halima Sisi, mwanamke wa makamu kutoka mji wa kaskazini wa Timbuktu, alijifungua wasichana watano na wavulana wanne huko Casablanca mnamo Mei 2021. Serikali ya Mali ilimsafirisha kwa ndege hadi kliniki ya Ain Bolja ya mji huo ambayo ilikuwa na vifaa bora vya kukabiliana na mimba nyingi kuliko katika jimbo hilo masikini la Sahel. Madaktari walikuwa na wasiwasi juu ya afya ya mama mtarajiwa na nafasi ya watoto kuishi kutokana na hatari kubwa ya kuzaliwa kabla ya wakati.
Et toutes nos félicitations.
Na pongezi zetu zote na shukrani pia kwa Wamoroko ambao walihakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Utoaji ulikwenda vizuri, kila mtu anawaona watoto wachanga wakiwa na afya njema na tunatakia maisha marefu. Hiki ndicho ninachokuwa nikiwaambia mama ambaye pia yuko Mali, alijifungua watoto watano, watoto wake wana miezi 4. Mungu asifiwe, wote wanaendelea vizuri sana.
Qui vont bénéficier de tout l'accompagnement.
Watanufaika na msaada wote wa serikali. Tayari wameshapatiwa nyumba na serikali haitashindwa kutoa msaada kwa wasio na kipato. Baba wa watoto hao anasema kwa sasa watoto hao sio wake pekee, bali ni wa Afrika na serikali ya Mali kwa ujumla.
Ces enfants, ce ne sont pas les
Watoto hawa si watoto wa Bwana Abi pekee, ni watoto wa Mali, wa Afrika na wa dunia nzima. Ni hisia kali sana, hisia ya furaha inayonisukuma sana.
Alikuwa na ujauzito wa wiki 25 alipolazwa na wafanyakazi wa matibabu walifanikiwa kuongeza muda wake hadi wiki 30. Wote walifikishwa salama na kufanyiwa upasuaji uliofanywa na jopo la madaktari 10 wakisaidiwa na wahudumu 25 wa afya. Kila mtoto mmoja alikuwa na uzito wa kati ya gramu 500 na kilo 1, lakini walihitaji kusalia Moroko ili kufaidika na huduma maalum. Rekodi iliyothibitishwa ya watoto waliozaliwa zaidi duniani ni wanane waliozaliwa na mwanamke Mmarekani Nadia Suleiman aliyeitwa Octomom mwaka 2009 alipokuwa na umri wa miaka 33. Asia Gamba, Mwanzo TV.